Kazi hii ambayo inaanzishwa hapa, ni wewe ulitaka, na hivi tunakuhitaji Mungu uweze kutusaidia ili tuweze kuifanya kwa utukufu wa jina lako, kuwezesha hawa wote ambao wamevunjika mioyo waone presence yako, wasione kuachwa, bali waone kwamba wenzetu wametutangulia na sisi tutawakuta. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Tunaendelea hivyo, tunaimba namba ya 173 tukiimba katika nyimbo za wokovu.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Tuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Bwana asifiwe. Sisi sote ambao tumekusanyika mahali hapa, hakuna yule ambaye hajui sababu ambayo imetuleta. Tumekuja kwa ajili ya kusindikiza miili ya wandugu wapenzi ambao tulikuwa tunaishi nao, ambao tulikuwa tunakaa nao, ambao tulikuwa tunaongea nao, ambao walikuwa wanafanya kazi kama vile mwanadamu mwingine yeyote. Lakini muda ilipoenea, saa zilipotimilika, miezi ambayo Mungu aliamua ya kwamba ikifika miezi hii, tarehe hii, siku hii, mambo kweli itaisha. Na hivi hivi sasa ile siku ikaisha, na tunakuwa muda wa siku karibu 3 wala 4, na tuko tunaomboleza kwa ajili yao, na tulikuwa tunajua ya kwamba tutawazika siku ya leo. Ikiwa Mungu ametukubali kuweza kufika kwa hatua hii, ni kusema ya kwamba Bwana apewe sifa. Kwa hiyo basi, Hapa hakuna mambo mengine ambayo tutakayoyafanya, itakuwa ni kuomba, na tutaenda kuangalilia huko, tutafanya ibada huko, ndipo tutafanya ibada. Tunajua ya kwamba hii ni tamaa nzima na ni vizito kuweza kuelewa na kuweza kuvisema, lakini tukubali hivyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu sisi hatuwezi lolote na sisi hatuwezi geuza chochote, lakini tunajua ya kwamba hii ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hakuna mwingine ambaye anaweza kuyatafakari namna nyingine isipokuwa kuelewa ni Mungu huyu. Mungu ndio gisi anafanya tofauti na gisi wanadamu wanavyowaza, anafanya gisi sisi hatuwaze, na mipango tunayoipangilia ni kukamilishwa na Mungu. Ukiona mipango umeipanga na imekamilika, ni Mungu ambaye amekutia nguvu kusudi mipango yako ambayo umeipanga itimizwe na Mungu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi ni muda tutaomba mchungaji hapa aweze kuomba na tuko tunaondoka. Ndiyo, acha tumkaribishe Delege aweze kusema neno kidogo hapa kwa ajili ya hii mili. Hawa ni wateule ambao tulikuwa tunashiriki kanisa moja, imani moja. Tafadhali, wanasema ya kwamba kungali vitu moja haviyaenea kabisa, lakini ndiyo maana tunapenda tuseme neno kidogo, na wengine ambao wangali njiani wakaribie, ili sote tuondokee mahali moja. Karibu mchungaji kuweza kusema neno kidogo.
Kusema na pole, tunasema pole kwa wandugu wote na kwa kanisa lote la Chanzo na kwa jamaa ya wapendwa wenyewe wanatuacha. Wajua ya kwamba wanaokufa katika Kristo wote waliamini jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na imani ya kwamba baada ya kufa ni kupumzika, wanapumzika, na siku moja tusipozimia moyo tutakutana huku juu mbinguni. Na ile ndiyo imani yetu na tumaini yetu. Ijapo tunaweza kulia, ni kawaida, ni kawaida, sababu tukikumbuka kazi tulifanya pamoja, namna tuliishi, namna tulishirikiana, sherti sisi wanadamu tulie. Lakini kama Wakristo tuna matumaini makubwa, na kwa ajili ya ile matumaini na kwa ushirika wetu ndani ya UTMCPAC, kiongozi délégué régional titulaire, yaani mchungaji Baemu Rupaka Inosa, tulipasha kuya sisi sote pamoja, lakini kuona kazi iko nyingi ofisini mwetu, akasema ya kwamba délégué adjoint uende utuwakilishe sote kwa niaba ya jimbo kusindikiza wale wapendwa hata nafasi yao ya mwisho, na utatoa pole kwa jamaa zetu na kwa kanisa letu pale mtakusanyika. Sijui kama mnapokea zile salamu za kiongozi.
Ndio.
Basi tuendelee na wimbo mwingine mbele tunaomba, maana kisha kuomba tutaondoka mara moja, sawa vile mchungaji atoka kusema. Tukamate na wimbo 149 na kenda kwa wenye kuwa na nyimbo za wokovu, tuimbe tena pamoja.
Abandi bali.
Rebeke kwapi? Asante patie sakoshi yangu basi. Mtu sitaki mnifikisha.
Nimwambie nipatie saka.
Mwambie akuye kwani mwanaume. Atarudia. Ile sasa siwezi weza leo.